Yes, bwana mtazamaji wa Simamia TV, kama unavyoona mazingira sio mabaya, barabara kama hivi, sijui inaitwaje, Uncle G atatuambia vizuri, lakini mimi ni Mwafrika na Simamia TV 2023 tunasema Simamia Tamu. Kipindi ni mjadala. Tutakuwa na mchambuzi Uncle G, mchambuzi makini kabisa kwenye kipindi hiki cha mjadala, na kudadavulia na kukupa yale ambayo kuna ambao unatamani kuyasikia na mengine pia uyapende kuyasikia, kwa sababu nasema masikio yetu usilazimishe kusikia kitu kimoja, maana utakuwa sio mbunifu, lakini vile vile huwezi kupata maendeleo kama unapenda kusikia yale unayopenda kuyasikia. Tupo kwenye miaka 59 ya Muungano wa Tanganyika na Zanzibar, ikaform neno Tanzania, nchi Tanzania. Kwa sasa nchi yetu inaitwa Tanzania, miaka 59 mpaka sasa toka mwaka 64. Uncle G, kwanza nataka tuanze na mazingira, alafu utaniambia miaka 64, miaka 59 toka 1964 kuungana Tanganyika na Zanzibar kuform Tanzania. Shida, kero, changamoto na mabadiliko labda yako wapi? Lakini tuanze na hapo.
Yes, asante. Kwa niaba ya mtazamaji ambaye sio mkazi wa huku, anaweza kawa anashangaa hii barabara ni ya wapi. Hii barabara bwana ni barabara ambayo imeanzia Kabanga kwenda kijiji cha Ibuga. Na watu wengi hawajui Ibuga namba 1 au Ibuga kinapoanzia kijiji cha Ibuga ni mpakani mwa kijiji cha Juruligwa ambapo wengi wanapenda kuita shule. Kwa huku shule ndo Ibuga imeanzia huku kwenda huku mpaka shule nyingine ya Mrukukumbo, ila wengi kwa sababu wanapenda kutumia barabara ya kule, basi wanajua Ibuga inaanzia Mrukukumbo kule shule ya msingi kwenda huku, lakini haiko hivyo. Na ndio maana hata shule pia inapatikana huku, lakini barabara inatokea Kabanga, inashuka inavuka mto hapa ambao ndo unaogawanya kijiji cha Mrukukumbo Kabanga na kijiji cha Ibuga. Lakini hii barabara ni barabara ya TASAF. TASAF hali ya kunusuru mpango wao kunusuru kaya maskini, lakini pia kuna baadhi ya barabara ambazo zimetengenezwa na wao na zipo nyingi katika wilaya hii ya Ngara na hii ikiwa mojawapo. Lakini siku kadhaa nyuma barabara hii ilikuwa haipitiki, lakini kwa sasa tunaona ilipita greda, lakini pia imemwagwa moram kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kwa hiyo sasa hivi ni barabara ambayo inapitika na wakazi wengi wa Ibuga namba 1 basi huwa wanapita
Tunasema mkeka.
mkeka huu eneo hili na wanawahi na wanafanya shughuli zao kabisa kupitia barabara hii, kitu ambacho pia sisi kama Simamia TV tunaipongeza serikali kupitia TASAF kwa kuwezesha wakazi wa huku kupata mawasiliano mazuri, kwa sababu mwanzo walikuwa wanazunguka kupitia kijiji cha Mrukukumbo kule, lakini kwa sasa sababu barabara imekuwa mkeka kama ambavyo unaweza ukaona pikipiki anakimbia, lakini kipindi cha nyuma hapa mtu wa pikipiki kama hivi alikuwa anapita kwa shida sana, lakini sasa hivi wa miguu, wa pikipiki, wa gari, barabara hii inapitika. Kwa sasa tukaenda moja kwa moja sasa kwenye miaka 59 ya muungano wa Tanganyika na Zanzibar kutengeneza Tanzania. Of course kuna mambo yamefanyika na kuna mambo bado. Nikisema kuna mambo yamefanyika ni kama hivi nilivyotoka kupongeza kwamba barabara hii imewekwa moram. Kwa maana hiyo watu wa huku wanafurahia kwa sababu mawasiliano yapo. Lakini tunaona kuna barabara za mikoa ambazo mpaka sasa tayari zina lami. Tunaona kuna baadhi ya maeneo yana maji, lakini kuna baadhi ya maeneo tunaona yana umeme. Kuna baadhi ya maeneo tunaona vitu vingi, miradi mingi imejengwa ya serikali. Lakini ukilinganisha miaka 59, ujue ukisema miaka 59, huyu ni mzee, age ya kwenda kustaafu, umeona? Yaani kama mtu alizaliwa miaka hiyo, sasa hivi ni age ya kwenda kustaafu. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo kiukweli kero bado zipo nyingi za kutosha, kwa sababu kuna sehemu hazina maji, kuna sehemu hazina umeme, kuna sehemu hazina barabara. Yaani nikisema hazina barabara, mawasiliano ni zero. Yaani kuanzia barabara yenyewe, madaraja hakuna, kuna maeneo mengi ambayo bado hawajapata huduma hiyo. Kwa hiyo kama Watanzania wanaweza wakajivunia kwamba miaka 59 ya muungano ambapo imetengenezwa Tanzania na tukaitwa Watanzania, Kuna mambo kweli yametekelezeka, lakini kuna mambo ambayo ni bado na ni ya msingi yatekelezwe au yafanyike kwa ajili ya maendeleo ya Tanzania na Watanzania kwa ujumla.
Sawa, nikushukuru sana Anko G, lakini nina swali. Tanganyika na Zanzibar ndio viliunda neno Tanzania, si ndio? Mpaka sasa serikali ni serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini ndani ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuna watoto wawili. Kuna watoto wawili ambao waliungana wakampata mama Tanzania ambaye ni Zanzibar na Tanganyika. Lakini mtoto mmoja ana tunahitaji kuna rais kwenye mtoto mwingine anaongoza nyumba yake, lakini mtoto mwingine yupo kiujumla. Labda watu wamekopo mitaani, kuna minong'ono hapa na pale kwamba bana, mbona Tanganyika haijulikani? Kwa sababu mtu saizi ukimwambia wewe ni Mtanganyika anakuelewa kweli? Hakuelewa, anajua mimi ni Mtanzania, lakini kilicho form ni Tanganyika na Zanzibar. Ukienda Zanzibar mtu atakwambia mimi ni Mzanzibari, si ndio?
Okay. Mimi nakuelewa, nimekuelewa vizuri sana. Na kelele hizo zitadumu kwa muda mrefu sana kwa sababu moja,
Lakini utatuambia na suluhisho ni nini?
ukija kuangalia kuna nchi nyingi duniani zimeungana. Na nchi nyingi duniani zikiungana, huwa mara nyingi tumeona nchi hizo zinaongozwa kwa majimbo, kwamba kuna state lakini kuna yani ile united, yani kuna state afu kuna united. Kwa kuna state zinajitegemea ndogo ndogo, halafu kuna ile united kwamba zile state zote zimeungana pamoja.
Ndogo ndogo.
Kwa wanakuwa na president mmoja. Umenielewa? Kwa huku ndo unakuta labda kuna viongozi wanaoongoza hizo states. Lakini kwa muungano wa Tanganyika na Zanzibar kidogo kuna utata ambao watu wengi ambao wamekuwa wakiujadili kwenye mitandao, kwenye vyombo vya habari, mitaani, vijiweni na sehemu mbalimbali. Kwa sababu inaonekana kwamba kuna rais wa Tanzania alafu kuna rais wa
Zanzibar.
Zanzibar. Kwa watu wanategemea kwamba kama kuna muungano basi rais awepo mmoja, ikiwezekana labda Tanganyika iitwe state, Tanganyika state, halafu kiitwe Zanzibar state. Halafu kuwe kuna viongozi tu kwamba huku kuna kiongozi wa state hii na state hii, au huku Tanganyika basi kukawa kuna state mbalimbali kutokana na kwamba wanataka siku ya mita ngapi ili kutimiza state. Au kama wanataka basi kuwe kuna rais, basi kungekuwa kuna marais watatu kwamba kuna rais wa Tanzania, rais wa Tanganyika na Zanzibar. Ehe. Kwa hiki ndo kinachozua mjadala kwa watu wengi na kushindwa kuelewa. Na imeenda mbali zaidi ukija kuangalia uongozi wa Tanzania ambao kwa sasa unaongozwa na Samia Suluhu Hassan. Angalia upande wa Zanzibar ambapo Hussein Mwinyi kule,
Dr. Hussein Mwinyi.
Dr. Hussein Mwinyi kule unakuja kuona kama kuna utofauti ambao unakuwepo. Ehe, kwamba labda ukiangalia kama hapa kati Tanzania imepitia mfumuko wa bei na nini, vitu ambavyo kwa Zanzibar havikuwepo. Kwa maswali mengi yanakuwa yanazuka hapo. Kwa hiyo mimi nadhani kama mwandishi wa habari nina nafasi pia ya kutoa maoni na kushauri Tanzania ili kukomesha, kwa sababu ndo maana nilisema mwanzo hizi kelele zinaweza zikaendelea na mijadala hii ikaendelea kwa miaka mingi zaidi kama hawatotengeneza mfumo wa Tanzania inayoundwa na states au Tanzania yenye marais watatu. Yes.
Yaani tuseme rais wa Tanzania ni mmoja, ila
Yaani rais awe mmoja, halafu Tanganyika, yani Tanganyika iwe na rais, Zanzibar iwe na rais, lakini upande wa Tanzania sasa jamhuri iwe na rais mmoja, lakini mwenye mamlaka kubwa awe ni rais wa Tanzania, ila hawa wawe tu ni kama viongozi ambao wanaongoza state basi.
Tanganyika jamhuri.
Mimi nadhani hii ingeondoa maswali. Ina maana kwamba kama huku kuna rais na huku kuna rais, halafu huku Zanzibar imeendelea kutambuliwa kuliko kwa sababu kama sasa hivi Tanganyika ni kama watu vizazi vya sasa hivi Kwanza ukisema Tanganyika ni hawakuelewi.
Wanaisoma tu kwamba Tanganyika na Tanzania ilipatikana vipi, ni muungano wa Tanganyika na Zanzibar, na siku kama ya leo hii.
Lakini hata baadhi ya walimu wanaofundisha hivyo ukiwauliza sasa Tanganyika iko wapi, wanaweza wasiwe na majibu, kwa sababu sio rahisi kuelezea.
Lakini vitu ambavyo sio vya kuogopa kwa sababu ni kitu ambacho kina uhalisia, si ndio?
Ndio. Kwa hiyo mi nadhani kuna haja ya kufikiria. Ni kweli kwamba rais wa mwanzo ambaye aliendesha swala zima la muungano au marais ambao walikuwepo kipindi hicho kwa sasa hivi hawapo, lakini unajua vitu vinabadilika kutokana na generation iliyopo, mazingira. Kuna vitu lazima tu ukubali kuvibadilisha. Usipokubali kuvibadilisha, basi vinaweza vikaleta changamoto au sintofahamu. Kwa mimi nadhani wakae chini kama serikali hata ya jamhuri kuangalia ni jinsi gani inaweza ikasikiliza maoni ya watu, kwa sababu nachokiongea sio kama ni akili yangu. Unajua mimi nakaa mtaani,
Hata kwenye katiba mpya pia ile nakumbuka ya Warioba la simu ile.
of course pia mimi nakaa mtaani, napitia mitandao, hivi vitu vyote nakutana navyo, umeelewa? Lakini mwisho wa siku mimi kama mwandishi na vipresent kama vilivyo, na wanasema ushauri unaweza ukaupokea au ukauacha.
Ama ukaua.
Kwa hiyo mimi sishinikizi kwamba serikali ifanye hivyo, ila wakiona linafaa wanaweza kulifanya.
Sawa, mimi nimshukuru sana Uncle G kwa uchambuzi mzuri, lakini mimi ni Mwafrika, kipindi ni mjadala. Nikwambie tu Tanganyika na Zanzibar ndio ziliungana ikapatikana Tanzania. Hata tukiwa shuleni, shule ya msingi tulifundishwa hivyo. Mnamo mwaka 1964 mwezi wa 4 tarehe 26, si ndio? Ndio muungano ulipatikana wa Tanganyika na Zanzibar ikaitwa Tanzania. Lakini mwisho wa siku maswali ni mengi sana, lakini vijana wetu hawajui Tanganyika ilienda wapi. Au ni maswali tu ya watu, lakini ni maoni pia vile vile. Sisi kama waandishi wa habari tuna represent ambacho tunasikia mtaani na watu wanazungumza sehemu mbalimbali kwenye mitandao, hata la simu. Tunakumbuka katiba mpya ya Jaji Warioba pia ilizungumzia vipi kuwe na nchi mbili, nchi moja ama nchi tatu. Kwa hiyo mwisho wa siku vikaishia huko. Tunaamini serikali ni sikivu italiona, lakini vile vile miaka 59 ya muungano, vipi maendeleo? Uncle G amezungumzia hapo. Kuna mambo ambayo yamefanyika, kuna mambo bado watu imekuwa ni kero, bado kuna sehemu maji hamna, kuna sehemu hawana umeme, kuna sehemu barabara hazipitiki, kuna sehemu wana kero nyingi tu, bado kuna mambo ya hapa na pale ya unyanyasaji na vitu vingine. Bwana, endelea kufuatilia Simamia TV 2023, 2023, tunasema Simamia TV, Simamia Tamu.